Msikilizaji wa Light Simulizi, ni kukaribisha katika sehemu ya tatu ya simulizi yetu hii ya kijana wetu Vasco, ambao unaweza kaita My Secret. Nikusihi tu utege sikio lako mwanzo mpaka mwisho tukaweze kujua je nini kilijiri. Lakini basi na kusahau mwandishi wa simulizi hii ni Mwaki The Don. Karibu sana, mimi naitwa Trishi. Katika sehemu ya pili tuliona binti Pendo anasema, du jamani, bora nimewakuta. Shemuili, hebu naomba tuongee kidogo pembeni. Tukiwa ndo tunataka kuingia magetoni kwa Wili, basi Pendo naye alifika na yake na aliomba azungumze na Wili pembeni. Kwa upande wangu sikujua ni kitu gani anataka kuongea na Wili. Basi Wili na Pendo walisogea pembeni na mimi nilizama magetoni huku nikiwa sielewi ni kitu gani Pendo anataka kumpangilia Wili. Zilipita kama dakika 10 wawili wale wakiwa wanazungumza. Baada ya hapo Wili aliingia ndani na Pendo aliondoka. Oya mwanangu, hebu nipange, huyo mwanga alikuwa anasemaje? Nikiwa na hamu ya kutaka kujua, basi nilimuuliza Wili. Mwehu tu yule. Kwanza yule anaigiza jini gani analialia vile, halafu wewe nawe unamuogopa tu yule nyuki wa mashineni. Wili baada ya kujibu alianza kurusha vijembe. Mwanangu, si ndo unipangilie kwamba akasemaje? Eti oo, najua unamdanganya Vasco mambo mengi, mara unataka kumpeleka kwa mganga. Na kuonya sitaki utuingilie mahusiano yetu. Wili akiwa amebana pua aliongea kuonesha anamuiga Pendo alivyokuwa anaongea. Kwa hiyo Wili, unataka uniambie ndo hicho Pendo alikuwa anakwambia? Ilibidi niulize. Vasco, wewe usijali, kwa mtaalamu nitakupeleka, mbona yule atapotea kama upepo. Na kwa namna anavyoongea ashaanza kuogopa, maana huenda naye anajua mziki wa huyo mtaalamu. Basi Wili aliongea maneno ya kibabe mpaka nilijikuta napata furaha ya ghafla. Masaa alizidi kusogea, ilipofika majira ya saa 11 za jioni, moja kwa moja mimi na Wili tulikwenda kubeba ile mifuko ya simenti pale tulipokuwa tumeificha. Na bahati nzuri store hiyo ilikuwa imejitenga kidogo, yaani mazingira yale palikuwa hapana watu kabisa. Kwa nyuma ambako nimeficha ile mifuko kulikuwa na maua marefu na alikuwa ameshonana kiasi kwamba ingekuwa ngumu mtu kuona. Basi bila kujali ile mifuko miwili kwa pamoja tulikwenda kuuza shilingi 12,000. Yaani kila mfuko tuliuza shilingi 6,000. Baada ya hapo tulirudi magetoni kwa ajili ya kupanga safari ya hapo, na siku hiyo nilipanga kutokurudi magetoni kwangu, ila Wili aliniomba nimpishe kidogo kwa sababu demu wake alikuwa anakuja kulala pale siku hiyo. Basi mwanaume, nilikwenda kwa washikaji wengine, maana magetoni kwangu nilikuwa sitaki kwenda kabisa. Ila bahati mbaya baada ya kwenda magetoni kwa wahuni wengine kulikuwa hakuna kitu cha kujifunika, ila pa kulala palikuwepo. Na kipindi hicho ilikuwa ni baridi kali kweli kweli. Oya mwanangu Vasco, magetoni kwako si papo na ni karibu tu, au shali bananga na unakuja kulala huku mwanangu? Alafu tumesikia demu wako sikarudi. Basi nikiwa pale magetoni wahuni walianza kuniuliza, dah wanangu sikiliza, kuna bosi alinipatia pesa yake nimfanyie kazi. Sasa hapo kati nilikuwa sijisikii vizuri na kazi yake sikufanya. Sasa yule bosi anahisi nimempiga zile pesa na usiku wa leo kapanga kuniletea mamwera pale nyumbani, na ndio maana nataka nijibane huko. Mwanaume, niliamua kutunga uongo pale pale bila kujua kama ndo nitajiweka kwenye mazingira mabaya. Oya, kumbe mwanangu ndo unataka kutuchoma. Kwa hiyo unataka wakikukosa kwako waje waliharibu huku watu zoe wote. Oya, hebu acha kutumwagia kunguni, ondoka haraka. Siku hiyo nilijikuta sielewi nilale wapi. Yaani nilikuwa na geto ila nilikuwa naogopa kwenda kulala. Basi ilibidi nirudi magetoni huku lengo langu lilikuwa ni kwenda kumuomba Bwana Samson ikiwezekana nilale kwake. Bahati mbaya nilipofika pale magetoni nilimkuta Pendo kakaa nje ananisubiri, na pale mlangoni kwa Samsoni niliona pamefungwa kabisa. Vasco, hivi nilichokukosea mimi ni kipi haswa? Na unachoniogopea mimi ni kipi haswa? Kuna ubaya wote ambao nimekuonesha labda? Au kuna mahali nimekukwaza? Yeye nashangaa una haha na kuniogopa bila sababu za msingi. Wewe huoni kama unanionea? Basi Pendo alianza kuongea kama cherehani pale nje, tena kwa kulalamika kuliko kawaida.
Pendo, tokea mwanzo si ungeniambia kama sio binadamu? Basi mwanaume niliongea kinyonge kuliko kawaida. Hivi unakumbuka siku ile kabla hujashiriki tendo na mimi nilikwambiaje? Na kwa taarifa yako, mimi ni kiumbe kama ulivyo wewe na sina madhara yote endapo tutaheshimiana. Ila ukianza kunikoroga VASCO, na kuapia hakuna rangi utacha kuona. Pendo aliongea tena na awamu hii aliamua kunitishia kabisa. Kwanza nilishindwa cha kujibu, ilibidi niingie ndani huku mwili wote ukiwa unahisi baridi. VASCO, naomba nikupe onyo. Huko ulikopanga kwenda wewe na Willy, naomba achana nako kabisa, kwa sababu mimi sioni sababu ya wewe kufika mbali hivyo kwa ajili ya mtu asiye na madhara yote kwako. Naomba tena achana na hiyo safari, mwenzako Willy nimempa onyo, ila kama atakaidi shauri yake. Basi baada ya kuingia ndani, Pendo alinifuata huku akiwa anaongea kinyonge. Pendo, mimi usinipangia maisha yangu bwana. Kwani lazima niwe na wewe? Si uondoke jamani? Au unataka mpaka unifyonze damu? Basi nilijikuta tu hasira inajaa pale pale. VASCO, mimi nishakwambia, yani mimi na wewe hatuji kuachana milele, na kitendo cha wewe kufanya mapenzi na mimi tayari ule ni mkataba wa ndoa kati yangu mimi na wewe. Na kwa taarifa yako, nisingekuwa mimi, wewe muda huu ungekuwa umeuawa. Badala ukae nikueleze kipi ni kipi na kipi sio kipi. Wewe unahangaika namna ya kuachana na mimi wakati nishakwambia hicho kitu hakiwezekani. Basi Pendo alizidi kuongea maneno ya kuumiza. Kwanza ilibidi nizibe masikio alafu nilale. Japo nililala, ila ndo hivyo, nilikuwa nipo makini kwa lolote litakalotokea. Masaa alizidi kusogea huku Pendo akiwa amekaa, mimi nimelala. Ilipofika mida ya saa 7 za usiku, Pendo naye alisogea kitandani na kulala pembeni yangu. Kisha alipitisha mkono wake na kunishika kiuno. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa nipo makini na utayari, baada ya kuguswa tu kiuno, mwanaume nilishtuka na kushuka kitandani haraka huku nikiwa nahisi ule muda wa mimi kuuawa ndio umefika. Basi niliamua kukaa kuanzia muda huo mpaka kulipopambazuka asubuhi. Baada ya hapo nilimimina maji na kwenda kuoga. Nilivaa nguo zangu safi ninazoziamini kwa ajili ya kuanza safari. VASCO, naomba hiyo safari usiende kwa sababu wewe bado upo hatarini, unawindwa. Na pia huyo Willy nimemuonya kwa mara nyingine tena. Sasa sielewi ananitafuta nini. Basi nikiwa naondoka, Pendo aliongea maneno ambayo mimi niliona kama ni upuuzi tu. Baada ya hapo nilitoka nduki mpaka kwa bwana Willy. Ila baada ya kufika kwa Willy nilikuta kanuna isivyo kawaida. Oya Willy, mbona hivyo? Kwanza kabla ya salamu ilibidi nimuulize. Oya mwanangu, demu wako kavu kinoma yani. Huwezi amini, kanifukuzia demu wangu. Yaani nilikuwa nimekamia show alafu demu wangu kaondoka bila kumfaidi. Haya mambo gani sasa haya? Willy aliongea maneno ambayo yalifanya kwanza nishangae. He, demu wangu kivipi? Ujue bado sijakuelewa mwanangu. Nilimuuliza Willy. Mwanangu huwezi amini. Usiku, yaani mimi nipo na demu wangu ndani, yeye kaja kugonga mlango hapa. Tena kwa nguvu. Baada ya kutoka nimeshangaa ni demu wako. Ananiambia ana shida na mimi. Na alikuwa anaongelea masuala yale yale ya jana. Na muda huo demu wangu alikuwa yupo ndani. Sasa demu wangu alivyotoka nje na kukuta mimi naongea na mwanamke mwingine, kwa nini asiondoke? Kwa hasira usiku huo huo. Yaani yule mjinga wako na mind kinoma yani. Sema basi tu. Willy aliongea kwa hasira huku akiwa amepaniki kupita maelezo. Pendo alikuja huko. Amekuja saa ngapi kwani? Kwanza ilibidi nimuulize maana muda wote ambao mimi nilikuwa nipo kwangu sikumuona Pendo akitoka. Nilihisi labda Pendo alikuja mimi nikiwa kule kwa wahuni kuomba sehemu ya kulala. Ndio, Pendo kaja hapa. Sijui ilikuwa saa 6 ile, hata sielewi. Willy aliongea mpaka hapo nilichoka. Yaani kijasho ndio kilizidi kutoka kwa sababu muda huo Willy anausema mimi nilikuwa nipo nyumbani na Pendo. Basi ilibidi Willy naye ajiandae kwa ajili ya siku kuelekea kwa mtaalamu ambako Willy alikuwa anakusema. Na Willy kwa jinsi alivyokuwa akakasirika demu wake kumkimbia usiku kisa Pendo. Yaani hapo ndo alikuwa na mizuka haswa ya kwenda kwa mtaalamu. Basi baada ya Willy kujiandaa, tukiwa kwa mguu tulianza safari kuelekea stendi, huku Willy akiwa ananipa michapo jinsi mtaalamu huyo tunayemwendea alivyokuwa noma katika masuala ya kishirikina.
Tukiwa tumekaribia kufika stendi, yani ndo tunataka kuvuka barabara kuingia stendi ya Makambako, mimi niliinama kwa ajili ya kufunga kamba kwenye kiatu, ila nikiwa nimeinama pale nilisikia sauti ya kilio ambacho kilifanya ninyanyue kichwa haraka. Kiukweli sikuamini macho yangu. Kwanza ilibidi nibinye macho yangu kuhakikisha kama ninachokiona ni sahihi au sio. Yaani Willy alikuwa kapitiwa na gari na kugongwa vibaya mno. Kila mtu ambaye alikuwa yupo maeneo yale alibakia kashika kichwa kwa lile tukio. Na mtu wa kwanza kufika kwenye lile tukio nilikuwa ni mimi, sababu mimi ndo nilikuwa nipo karibu na barabara na pale alipogongwa Willy. Yaani nilifika pale huku nikiwa sijielewi. Kwa macho yangu nilimwona Willy anakata uhai pale pale. Basi watu walianza kukusanyika huku kila mtu akiwa anaongelea la kwake, na mtu aliyegonga alikuwa kapotelea mbele na gari. Siku zote matukio huwa yanazaa matukio mengine. Bahati mbaya nikiwa pale nalia huku sielewi cha kufanya, nilipopiga macho mbele kwenye ule umati uliojazana pale, uso kwa uso tuligongana na bosi wangu ambaye nilimuibiaga 200,000 yake Chimara na kukimbia nayo. Mwanaume kilio kilikata pale pale. Yaani nilijikuta nimeacha kulia ghafla, huku nikiwa natafuta namna ya kuchomoka yale maeneo, maana nilikuwa najua kinachofuata, na ukichukulia kipindi hicho 200,000 ilikuwa ni pesa kubwa mno. Watu wakiwa nahisi labda nimechanganyikiwa kwa ajili ya kile kilichompata rafiki yangu Willy, walishangaa mwanaume anakimbia spidi ambazo hazina mfano. Yaani nilitoka nduki kama risasi kwenye bunduki ya mwanajeshi wa Vietnam. Nilisahau kama kuna mtu kagongwa huko. Yale maswala ya mtaalamu yalifia pale pale. Na bahati mbaya kuliko zote, pesa yote ambayo tulikuwa tumeipata jana yake mimi na Willy, ni kwamba Willy ndo alikuwa kashika. Kwa hiyo ajali ile ilimkuta Willy akiwa na pesa shilingi 22,000 mfukoni. Siku hiyo ilikuwa ni mbaya kwangu kuliko kawaida. Nilitamani Makambako nihame na kuhamia kwingine, ila tayari mazingira ya Makambako nilikuwa nimeanza kuyazoea. Siku hiyo nilishinda nikijificha ficha kila kona. Yaani kwa jinsi nilivyokuwa namjua bosi wangu wa Chimara, nilijua lazima nitafute tu. Basi siku hiyo ilipita huku nikiwa nazugazuga mtaani tu, na nililala getoni kwa bwana Willy kwa kuwa mwenyewe ndo alikuwa kashaaga dunia. Basi siku hiyo iliyofuata nilikwenda mochwari kwa ajili ya kujua kinachoendelea juu ya mwili wa rafiki yangu, na kweli nilikuta mwili upo, ila bahati nzuri mjomba wake na bwana Willy alikuwa amepata taarifa na asubuhi ile tayari alikuwa kafika kwa ajili ya maandalizi ya msiba. Siku ile ile kumbe bosi wangu wa zamani naye alikuwa kaenda kuripoti kituoni pasina mimi kujua, na kwa kuwa alikuwa kapeleleza na kujua Willy alikuwa rafiki yangu, alijua lazima tu pale hospitali nitafika siku hiyo. Na kweli naweza sema bosi yule alicheza kama Pele, kwa sababu tulikuwa tupo nje ya mochwari huku mjomba wake Willy ananiuliza mawili matatu kuhusu Willy alivyokuwa anaishi. Mara nilishtuka kuona askari wanafika, yani nilitamani nikimbie ila nilikosa pa kukimbilia. Kijana Vasco, upo chini ya ulinzi kwa utapeli wa pesa shilingi 500,000 za bwana Zohari Mayoka. Basi baada ya askari kunifikia pale niliposimama, walitoa pingu na kunipa mashtaka yanayonikabili. Afande, sio 500,000 ni 200,000 aisee. Basi kwa kuchanganyikiwa nikajikuta naropoka na kukubali kwamba nilitapeli. Yaani ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kukamatwa kwenda kituoni. Aha, kumbe unakubali kwamba ni kweli wewe ulitapeli pesa. Basi vizuri, kuhusu kiasi ulichotapeli itajulikana mbele kwa mbele. Basi nikiwa nakula makofi kwenye uchogo wa askari wale walinibeba na kunipeleka kituoni. Nilikuta yule bosi wangu yupo pale kituoni kanuna kama ndo kaibiwa mke wake vile. Basi mimi nilitupa sero huku nikiwa nasindikizwa na virungu vya kila rangi. Yaani nilijuta kuzaliwa. Nilihisi kama Pendo ndo karoga mpaka mimi kukamatwa vile, ila muda mwingine niliona ni hatima tu ilikuwa imepangwa. Vasco, bila 500,000 hapa utoki, na utakwenda kufia gerezani, kwa sababu mimi sinaga masihara na watu wajinga wajinga kama nyie. Au ulifikiri sije kukamata? Basi bosi wangu wa zamani naye alipewa nafasi ya kuongea na mimi, na alichokuwa anaongea ilikuwa ni kunichimba mkwara tu. Siku hiyo ilipita huku nikiwa sina matumaini ya kutoka, maana hata hivyo nilikuwa sina mtu yeyote wa kusema anaweza kuja kunitoa mle ndani.
Yaani nilijikuta natamani Pendo atumie uchawi wake kunitoa kule ndani, ila ndo hivyo, ilikuwa haiwezekani. Zilipita kama siku 3 nikiwa pale kituoni nachezea virungu tu na sikuona mtu yoyote akuja kunitoa. VASCO, kesho unahamishwa hapa, unapelekwa gerezani kama mahabusu, na Ijumaa kesi inapelekwa mahakamani, na huko utakutana na adhabu kubwa zaidi ya hiyo ya kulipa shilingi 500,000. Basi siku hiyo askari alikuja kunipa taarifa, nilijikuta mwili mzima unaanza kutetemeka baada ya kuambiwa vile. Yaani nilikuwa naona kama dunia nzima nimeibeba mimi. Ila kitu cha maajabu, nilishangaa jioni naachiwa huru bila kutoa hata ile pesa ambayo wao walikuwa wanaitaka. Bahati yako umelipa, ungefia jela we mpuuzi. Basi wakati natoka nje nilikutana na Bwana Zohari, aliniambia maneno ambayo nilibaki najiuliza bila kupata majibu. Yaani nilikuwa bado sielewi huyo aliyenilipia pesa mimi ili niachiwe ni nani. Watakuwa kina Gerard au Samsoni? Oh, kusema Pendo ndo kalipa, hapana. Hiyo haiwezekani. Lazima watakuwa kina Gerard tu. Basi nikajikuta nawaza kwamba ni wale wahuni wangu watakuwa wamelipa ile pesa. Baada ya kutoka pale moja kwa moja nilinyoosha mpaka kwenye mageto ya wahuni. Oya Gerard, nashukuru ndugu zangu nimeachiwa, ila sijajua sijui mtakuwa ni nyie mlotoa ile pesa kituoni kwa ajili ya mimi kuachiwa. Maana nimeachiwa tu na sijui nani kanitolea pesa. Basi baada ya kufika pale na kuwakuta nilianza kujieleza, ila niliona wale wahuni wanatizamana kwa mshangao. Ah, kweli VASCO, sisi ndo tumetoa ile pesa, ila tumekopa, kwa hiyo inatakiwa ufanye juhudi upate hiyo pesa utulipe chapo ikiwezekana ndani ya wiki hii. Bwana Gerard akiwa serious aliongea mpaka mimi niliamini kwamba wao ndo wametoa ile pesa. Kwani shilingi ngapi mmelipa ambayo natakiwa nitafute ndugu zangu? Basi nikiwa naamini ni wao ndo wametoa, niliwauliza kistaarabu. Maswali mengi ya nini bwana? Kwani wewe hujui ulikuwa unadaiwa kiasi gani? Tumelipa yote ambayo ulikuwa unadaiwa. Basi Gerard akiwa anajiamini aliongea kama anafoka hivi, huku akiwa anaangaliana na wale jamaa wengine. Mpaka hapo nilianza kupata mashaka kwamba huenda sio wao wamelipia. Mimi sijui ni shilingi ngapi nilikuwa nadaiwa, ndio maana nauliza. Niliongea na mimi huku nikiwa serious. Aisee, ujinga hatutaki. Tukikwambia milioni utakubali kulipa? Kwa hiyo baada ya siku kuhangaika kukutoa, umefika hapa umeanza kutuigizia, unajifanya hujui pesa unatakiwa kulipa. Sasa sikiliza, tunakupa wiki moja mwanangu, ulipe hiyo pesa, maana sisi hatujatoa msaada wa bure. Basi Gerard baada ya kuona anaendelea kuhoji, alibadilika mpaka sura kwa jinsi alivyoongea kwa ukali. Basi ilibidi niondoke huko nikiwa sina jibu kamili kama ni wao kweli au sio. Basi ilibidi nirudi magetoni kwangu huku kigiza kikiwa kinaanza kutanda, maana nilikuwa sina kitu na njaa kali mno ilikuwa inanichapa kuliko maelezo. Basi kufika magetoni nilikuta hapajafungwa, ila Pendo sikumkuta. Baada ya kuingia ndani nilikuta diko la maana limepikwa, yaani ndizi na nyama zilikuwa zimepikwa safi kabisa. Mwanaume sikutaka kujua kama ni jini kapika au kuna nini kwenye chakula. Yaani bila kujiuliza nilitwanga chakula chote bila kubakisha hata kidogo. Baada ya hapo nilimimina maji na kwenda kuoga, maana zilikuwa ni siku 3 sijaoga. Mida ya saa 2 mwili wangu ukiwa mwepesi huku nimejilaza kitandani nafikiria kitu cha kufanya. Mara nilipopiga macho juu ya drawer niliona kuna bunda la pesa za kutosha. Mwanaume kwanza ilibidi nitoke nje kuchungulia kama Pendo anakuja ama la. Nilipoona hakuna dalili za Pendo kuja, haraka haraka nilirudi kwenye drawer na kubeba lile bunda la pesa. Yaani nilipopiga makadirio ya haraka haraka niligundua haiwezi kupungua 400,000. Sasa hapo ndo chance ya mimi kuhama huu mji ninapokwenda itajulikana mbele. Basi mwanaume pale pale nilibeba zile pesa na kuzitia kwenye kibegi changu. Baada ya hapo nilitoka spidi pale magetoni bila kubeba kitu chochote kile. Yaani hata mlango sikufunga. Na safari yangu ilikuwa inaelekea stendi kwenda kuangalia kama naweza kupata gari lolote ambalo linaelekea kokote kule, ili mradi sio pale Makambako. Yaani nilikuwa sijui hata ninakoelekea. Mwanaume nikiwa nipo kwenye spidi, mara niliona kuna pikipiki inapita. Kwa sauti nikiwa najiamini niliita ile bodaboda.
kwa sababu nilijua nina pesa za kutosha. Yule bodaboda alinibeba mpaka stendi na aliniambia nimlipe shilingi 3,000 kwa kuwa ni usiku. Kizaazaa hapo ndo kilipoanzia. Kwanza mshangao wa kwanza ulianza kwenye kile kibegi changu. Yaani nilijikuta jasho linaanza kunitoka. Maana nilipogeuza kibegi changu kukitoa mgongoni kuleta kwenye tumbo ili nichomoe noti moja nimlipe yule jamaa, nilikuta zipi ya kile kibegi ipo wazi kabisa. Hapo nilibaki najiuliza kwamba nilifunga au sikufunga. Nilipozamisha mkono kwenye begi lile sikukuta kitu ndani. Hizi pesa nitakuwa nimeangusha njiani ama? Mbona nakumbuka ni kama nilifunga na zipo kabisa. Du, au zilidondoka pale pale chumbani. Nilijikuta najiuliza maswali ambayo hayana majibu. Oya mzee, mbona unajizungusha? Nipe pesa niondoke. Au wewe hujui kwamba huu ni usiku, watu tunakamilisha mahesabu ya bosi? Basi yule bodaboda baada ya kuona nazugazuga alianza kufoka, yaani sikujua hata nimjibu nini. Kaka samahani, nilijua pesa nimeweka kwenye kibegi, kumbe nimesahau nyumbani mezani. Kama vipi twende home nikakupe na utajumlisha na kwenda na kurudi, maana baada hapo utanileta mpaka huku tena. Basi nikiwa najiamini kwamba ile pesa huenda niliangusha pale pale magetoni, nilimpanga yule bodaboda na kweli alipangika kwa sababu yeye alikuwa anajumlisha tu kwenye mahesabu yake. Basi usiku huo mimi na yule bodaboda tulifika mpaka magetoni kwangu, na kufika pale nilikuta mlango upo kama nilivyouacha. Hapo nilijua bado Pendo hajarudi. Haraka haraka nilizama ndani huku nikiwa naangalia huku na kule, yaani nilikuwa naingia kwa wasiwasi kama sio getoni kwangu vile. Nilibaki nimeganda kama nimenaswa na sumaku. Baada ya kuingia mle ndani, maana nilimkuta Pendo tayari karudi huku kajilaza kitandani, na nilipoangalia kwenye drawer niliona ile burungutu la pesa bado lipo pale pale. Du, huyu mjinga na bahati, kumbe nilikuwa nimedondosha hapa hapa. Nafanyaje sasa? Nikiwa nimekodoa macho nilibaki nikijiuliza maswali. Karibu baba, mbona unashangaa, kulikoni tena? Basi akiwa na tabasamu Pendo aliongea. Kiukweli Pendo alikuwa ni mwanamke mzuri kuliko uzuri wenyewe. Pendo umerudi? Basi nilijikuta kwa kuchanganyikiwa tu nauliza swali ambalo halieleweki. Muda huo huo yule bodaboda alianza kuniita kule nje huku akiwa na hasira, maana aliona kama namchelewesha. Vipi Vasco? Mbona kuna mtu anapiga makelele huko nje, anataka nini? Basi Pendo aliuliza. Anadai pesa. Baada ya Pendo kuniuliza nilijibu haraka haraka huku nikiwa naamini kwamba atanisaidia nilipe deni. Sasa kama anakudai si umlipe aondoke, Pendo alijibu. Sina pesa ya kumlipa, nilijibu huku nikiwa naangalia pembeni. He, sasa kama una pesa ya kumlipa umekuja naye hapa kufanya nini? Mimi nikajua umemleta ili umlipe pesa. Pendo akiwa serious aliongea maneno ya kukatisha matumaini. Nilijikuta nashindwa hata cha kumwambia Pendo. Kwani zile pesa pale si zako? Niazime hata 10,000 nimlipe basi. Nilijikaza na kuongea kiume. Pesa? Kwani unajua kwamba ni pesa zangu? Mimi wala sio pesa zangu hizo. Mimi mwenyewe nimezikuta hapo hapo. Pendo aliongea maneno ambayo alifanya nitumbue macho. Yaani sikuelewa kama anaongea ni kweli au uongo. Pendo, unasema kweli hizo pesa hujaweka wewe? Niliuliza tena kwa mizuka huko nikiwa naona huenda ile ni bahati ya mtende imenijia. Hivi Vasco, akili wewe unazo kweli? Humu ndani tunaishi wawili tu na unajua pesa hujaweka wewe. Halafu unaniuliza eti pesa na nikaweka. Labda ngoja nikuulize, ulivyokuwa unataka kubeba hizo pesa na kutoroka nazo, ulijua za nani? Au aliyekupa ni nani? Kama uliweza kubeba pesa zote na kutaka kutoroka nazo, kinachokushinda kuchukua noti moja na kumlipa mtu huyo huko nje ni kitu gani? Basi Pendo alianza kuongea maneno ambayo yalifanya niinamishe kichwa tu, maana mimi nilihisi ni siri, kumbe Pendo yeye alikuwa anajua yote. Ila swali kubwa ambalo nilikuwa najiuliza ni kwamba kajuaje? Muda huo yule jamaa boda boda aliendelea kugomba nje. Baada ya jamaa kuona nazidi kuzuga ndani, alipigia rafiki zake wawili, wao walikuwa wanaendesha boda boda. Hazikupita hata dakika 10 kwa nje nilisikia milio ya pikipiki zingine. Pendo, nisaidie basi pesa kidogo. Baada ya kusikia sauti za vitisho nje, ilibidi nianze kubembeleza Pendo. Vasco, Huna shukrani hata kidogo. Wacha kwanza upate funzo. Yaani nimekutoa gerezani kwa pesa yangu, bado unafika nyumbani unataka unibie pesa ukimbie nayo. Pendo aliongea maneno ambayo yalifanya nibaki na shangaa. Kwanza sikuelewa maneno yake kwamba kanitoa gerezani, wakati akina Gerard nao walikuwa wanasema ni wao ndo wamenitoa. Basi nikiwa najiuliza mle ndani, wale jamaa bodaboda waliingia na kunichomoa. Kiukweli katika siku ambazo nimewahi kupigwa, hiyo siku ilikuwa ni miongoni. Nilipigwa kipigo cha mbwa mwizi. Bahati nzuri bwana Samson baada ya kurudi ndio alinishikia mdhamana wa kulipa ile pesa ya bodaboda. Yaani hiyo ndio ilikuwa pona pona yangu. Nikiwa na hasira huku na manundu yamenijaa kila sehemu, nikiwa nahisi Pendo ndo chanzo cha yote yale, niliingia getoni na kuanza kutoa vitu vya Pendo nje. Pendo, sikutaki kwangu. Nasema sikutaki katika maisha yangu. Nikiwa na hasira huku narusha vitu vyake nje, niliongea maneno yote mabaya. Vasco, hizo pesa kwenye draw ni zako, nimekupa. Naomba nisamehe kwa yote. Ila nami nilikuwa na hasira kwa sababu ulikuwa unataka kunitoroka. Kwa mara ya kwanza niliona Pendo anaongea sauti ya kutia huruma. Mwanaume nilivyosikia swala la pesa, hasira zilizima zote kama mshumaa kwenye mvua. Yaani nilijikuta naanza kucheka peke yangu tu. Pendo, unasema kweli hizo pesa umenipatia? Nikiwa nacheka cheka niliuliza. Yes Vasco, hizo zote ni zako. Na labda nikwambie mimi naweza nikaamua kuishi maisha nitakayo. Nikitaka kuwa tajiri na kuwa, nikitaka kuwa maskini kama hivi na kuwa. Sasa ni wewe tu kunitumia vizuri. Pendo aliongea maneno matamu ambayo nilisahau kwamba yeye sio binadamu wa kawaida. Na mikono yangu nilijikuta vile vitu vyake nilivyomtolea nje na viingiza mwenyewe. Tena nilivipukuta vizuri na kuvipanga. Basi Pendo alipasha maji na kuanza kunikanda kwenye manundu. Muda Pendo akifanya hivyo, mimi nilikuwa nagusa ngozi yake na kuifinya finya kuona kama sio binadamu kweli. Maana kuna karoho nilikuta kameanza kuniambia Pendo ni mtu kama wewe. Na hiyo ilitokana na upole wa Pendo, ila kubwa zaidi ilikuwa ni mimi kupewa ule mzigo wa pesa. Pendo, unasema ni wewe ulionitoa kule kituoni? Mbona kina Gerard wamesema ni wao? Kwanza ilibidi nikumbushe ile swala la kituoni, maana nilikuwa sina jibu kamili nani ni nani. Amini hivyo, kwani wewe huna akili ya kumkamata mtu muongo? Mimi nilikuja pale nikalipa shilingi 500,000 cash na pesa ya usumbufu nimeambiwa jumla 600,000. Kwa hiyo nimelipa. Pendo alitoa maelezo ambayo alifanya nimwamini kwamba ni yeye. Kudadeki wale wajinga. Kwa hiyo wameniona poyoyo, wanataka kunipiga. Sasa wewe subiri. Baada ya kujua kina Gerard sio wana wa kweli, nilijikuta napatwa na hasira pale pale. Basi Pendo alinituliza na kuniambia nisiwe na hasira, yani huwezi amini, kutokana na zile pesa alizonipa Pendo ambazo sijawahi kushika katika maisha yangu, nilijikuta nasahau kama Pendo ni jini. Siku hiyo kweli ilikuwa siku ya furaha mno kwangu na kwa Pendo. Yani tulipiga mechi ya kikubwa kuliko maelezo. Basi kulikucha asubuhi, yani naamka tu nilikutana na diko zito, supu safi na chapati za kutosha, huku mikate ikiwa imejaa mezani. He, Pendo, umeandaa saa ngapi tena jamani? Basi baada ya kuamka sura yangu ikiwa na amani, niliuliza, ila jicho langu la kwanza lilikuwa kwenye drawer kuangalia kama pesa ipo. Na kweli niliona bado mzigo upo. Basi hapo sikuwa na mengi ya kuhoji kwamba Pendo ile breakfast kaandaa saa ngapi. Kazi yangu ilikuwa ni kufakamia tu vile vitu. Siku hiyo nilishinda pale nyumbani mpaka mida ya saa 10 za jioni. Baada ya hapo niliingia kitaa kwenda kula bata, maana pesa ya kutosha nilikuwa nayo. Siku hiyo nilikwenda kwenye pub moja ambayo ilikuwa maarufu kwa bata kipindi hicho hapo Makambako. Yaani siku hiyo kila mtu alijua nina pesa, maana nilikuwa naagiza mavitu kama sina akili nzuri vile. Bahati iliyoje, wakati inaendelea kufanya makamuzi yangu pale pub, akina Gerard nao walifika na sijui walitokea wapi. Oya mwana, upo serious na maisha kweli wewe? Yaani tunakudai pesa yetu, halafu upo unakula tu vyuku huku. Vasco, hiyo ni dharau ujue. Basi Gerard mbele za watu alianza kufoka huku mishipa ikiwa inamtoka. Kwa kuwa nilikuwa najua wale ni waganga njaa tu na hawana lolote zaidi ya njaa zinazowasumbua.
Kwanza ilibidi niwaagizie misosi na vinywaji vya kutosha. Pamoja na yote haya, ila pesa yetu inabidi utulipe mwanangu. Hata ukipunguza nusu sio mbaya. Basi bwana Gerard akiwa kashika upaja wa kuku huku anaendelea kula, hakuacha kukumbushia deni ambalo halina kichwa wala miguu. Oya Gerard, kwani wewe huwezi kula tu ndugu yangu? Watu nimewapa ofa, bado mnaongea upuuzi. Kama vipi, nendeni mkashtaki kwamba deni lenu sijawalipa. Kwa kuwa nilikuwa najua ni uongo, basi niliongea kwa kujiamini. Hapo niliona kina Gerard wameanza kutizamana. Vasco, kwa hiyo baada ya kufanyia wema umeona hayo majibu ndo yanafaa? Gerard aliongea kwa sauti ya kuanza kujitilisha huruma sasa. Oya msijali, nawalipa basi deni lenu, maana leo nina pesa mpaka za kuwanunua. Kikweli siku hiyo nilitumia pesa, yani ilikuwa ni kama nimechanganyikiwa hivi. Siku zote pesa ambazo hazina jasho huwa matumizi yake ni ya hovyo tu. Akina Gerard walifurahi mno kuona wanakwenda kupata kibunda, ila ndo walikuwa hawajui ni shilingi ngapi. Basi stori za uchawa ziliendelea pale, yani kina Gerard waligeuka machawa wangu. Siku hiyo ilikuwa full kunimwagia misifa. Basi ilipofika mida ya saa 2 za usiku niliaga kwa ajili ya kuondoka. Oya kamanda, maliza basi deni letu mwanangu, kila mtu awe mweupe. Gerard akiwa anacheka cheka aliongea. Basi kwa kuwa nilikuwa sitaki kugombana na mtu siku hiyo, niliingia mfukoni na kuchomoa 10,000 niliwapatia. Oya mwanangu, masiara eti, mbona 10,000? Wakiwa wanatizamana waliniuliza kwa mshangao, maana wao walijua watalamba pesa za kutosha. Sasa mnashangaa nini? Si ndio hiyo nilikuwa nadaiwa pale kituoni ama? Kwani nyie mlilipa shilingi ngapi? Ilibidi niwaulize kwanza. Hapo niliona wamekuwa wapole na kuanza kutizamana tena. Kwa hiyo unataka utuambie kwamba tulipigwa mwanangu? Sisi tulilipa 100,000, basi hiyo nyingine itakuwa ilikuwa faini ya usumbufu. Kama kawaida Gerard alitunga uongo pale pale. Okay, kama vipi mi kesho nitakwenda kituoni nikawaulize kwa nini waliwaibia pesa zenu, maana 100,000 ni kubwa mno. Basi niliongea maneno ambayo nilijua kabisa lazima waachane na hilo swala, na mimi sikutaka kuambia kama najua sio wao waliotoa zile pesa. Yaani kiufupi niliamua kuishi nao hivyo hivyo. Oya mwanangu, basi piga chini, tumekubali tushapigwa zile pesa, hii inatutosha. Gerard aliongea kinyonge. Basi ilibidi mimi niondoke na kurudi nyumbani. Yaani nilijikuta ndani ya siku ngapi zile nasahau kwamba Pendo ni nani. Nilikuwa naona kama mtu wa kawaida kutokana na zile pesa alizonipatia. Basi ilipita wiki moja baada ya mimi kuishiwa pesa ndo nilianza kukumbuka kwamba naishi na mtu jini. Pia hata mawazo ya kifo cha rafiki yangu Willy ndo yalianza. Hivi Pendo, nikuulize, wewe kwenye maisha yangu ulikujaje na ulitokea wapi? Basi nakumbuka ilikuwa ni asubuhi siku ya Jumapili, huku kwa mara ya kwanza nikiwa nimepanga kwenda kanisani. Asubuhi ile ilibidi nimuulize Pendo. Vasco, mimi nina mengi mno nataka nikueleze, ila kutokana na kwamba una haraka kwenda huko unakotaka kwenda, basi tufanye baadaye. Pendo akiwa na tabasamu aliongea. Basi mimi sikutaka kuleta ubishi, nilijiandaa na kuondoka kuelekea kanisani. Vipi mme wangu, unataka leo nikupikie nini? Nikiwa naondoka, Pendo aliniuliza swali ambalo lilifanya nimkate jicho, maana kwa kipindi hicho nilikuwa nimeishiwa pesa. Halafu nilikuwa nimeanza kumchukia Pendo tena, na kutokana na baadhi ya vimbwanga ambavyo nilikuwa naviona mle ndani ndio vilifanya nimchukie kabisa. Kuku mzima na pilau. Basi nilimjibu kwa mkato na nilitaja vitu kwa kumkomoa nikiwa najua hataweza kuvipata. Basi nakumbuka siku hiyo nilitoka pale nyumbani nikiwa najua naenda kanisani, ila sikujua ni kanisa gani naenda. Na kipindi hicho nakumbuka nilikuwa nakaa Mji Mwema, ila nilitoka mitaa hiyo mpaka mitaa ya Uhuru, na huko nilikutana na kanisa ambalo nilikuja kujua kwamba ni TAG baadaye sana. Yaani kwa siku hiyo sikujua ni kanisa gani. Mimi nilichokifanya nilipoona tu kanisa niliingia. Siku hiyo nilikaa kanisani huku nikiwa na mawazo lukuki. Yaani hata ninavyoambiwa mgeni asimame alipungia kanisa mikono, mimi nilikuwa nipo mbali kimawazo. Mpaka mashemasi sijui wazee wa kanisa walikuja kunitonya, hapo ndo akili kanirudi. Baada ya ibada viongozi wa kanisa nakumbuka waliniita na kuniuliza baadhi ya maswali. Siku hiyo nitaka nifunguke kila kitu kuhusu Pendo, ila kuna akili ilinikataza na kuniambia nivunge. Na kweli niliishia tu kusema uongo kwa wale viongozi. Baada ya hapo nilianza safari ya kurejea nyumbani. Kiukweli Pendo mwanzoni nilikuwa namuona wa ajabu mno. Yaani nilikuwa hata sielewi na kuzitolea pesa za kununulia vitu. Maana siku hiyo baada ya mimi kufika nyumbani mdada wa watu, nilikuta kapika kila kitu ambacho nilimwambia apike. Pendo, hebu nikuulize, hivi wewe pesa unazitolea wapi? Au kuna mchepuko wako anakupaga pesa na unakuja kunipikia mimi? Siku hiyo ilibidi niulize kwa ukali na hasira, japo nilikuwa na hamu kweli kweli ya kula kile chakula. Vasco, unakumbuka majuzi tu nilikupa 500,000 kesh, hukuuliza nimetoa wapi? Leo hii kisa chakula unauliza nimezitoa wapi? Je, zile pesa na hiki chakula kipi ambacho kina thamani? Pendo aliniuliza swali ambalo lilifanya nibaki nikijikanyaga tu, maana ulikuwa ni ukweli mtupu. Mimi sitaki kukumbushia majuzi, nataka kujua leo umezitoa wapi hizo pesa. Mwanaume japokuwa nilikuwa nimebanwa, ila nilitumia ubabe kuuliza. Vasco, mimi nishakwambia kama unataka kuwa tajiri niambie, na kama unataka maisha mazuri tu ni wewe. Cha msingi uwe tayari kuishi kama mimi ninavyopenda. Pendo aliongea maneno ya kusimua kidogo, na katika maneno yote ya Pendo neno liloniingia haswa siku hiyo ilikuwa neno utajiri. Ehe, nimekumbuka. Hebu naomba unisimulie kile ulichosema utanisimulia nikirudi. Ilibidi kwanza nimuulize Pendo, upo tayari kusikia chochote kutoka kwangu? Pendo aliniuliza. Basi nilijibu ndio, japo kwa wasiwasi mkubwa mno. Fumba macho. Pendo aliniambia maneno hayo, na kweli nilifumba macho huku nikiwa sijui lengo la Pendo ni lipi. Baada ya kufumba macho, Pendo alinisogelea pale kitandani ambapo nilikuwa nimekaa. Yaani kilikuwa ni kitendo cha dakika moja tu. Mwanaume nilijikuta nipo eneo ambalo sijawahi kufika tangu nizaliwe. Kwanza ilikuwa ni katikati ya pori kubwa mno. Halafu kulikuwa kumetulia kuliko utulivu wenyewe. Hata sauti za ndege zilikuwa hazisikiki. Pendo, hapa ni wapi? Tafadhali usiniue. Mwanaume nikiwa nimechizika kwa ule muujiza, nilianza kulia huku nikiwa natetemeka. Vasco, wewe umesema nikusimulie kila kitu na hutaogopa. Sasa nataka nikusimulie na ujue Pendo ni nani na mtu wa aina gani. Naomba uondoe uoga kabisa, kwa sababu mimi siwezi kumdhuru mtu ninayempenda. Pendo akiwa anaangaza huku na kule, aliongea maneno ambayo mimi niliona kama maneno ya mama kumbembeleza mtoto na pipi. Yaani niliona lengo la Pendo ni kunila nyama. Basi ilibidi niwe mpole. Vasco, nimekuleta kwenye hii misitu kwa sababu mimi nilizaliwa hapa hapa, ndipo baba yangu alipofia, na hapa tulipo ni Makete. Ukienda huko mbele kidogo utakutana na Ziwa Nyasa, na huko ndo makazi ya mamangu na ndugu zangu wengine yaliko. Kiufupi, mimi na mama yangu ni majini, na baba yangu alikuwa ni mtu wa kawaida kama wewe. Ila baba aliuawa na ndugu zake mama mara baada ya mimi kuzaliwa. Kiukweli mimi sio binadamu wa kawaida kama ulivyotambua. Japokuwa nilizaliwa kwa mchanganyiko wa binadamu na jini, ila mimi ni jini kutokana na kwamba nilichukua sifa nyingi kwa mama, na pia maisha yote nililelewa na mama yangu. Mimi maisha yangu yote nimeishi chini ya maji kwenye Ziwa Nyasa, na huko ndo makazi yetu yalipo. Na ukihitaji kukupeleka nitakupeleka, japo kuna uhatari wake wewe kwenda huko. Miaka 3 iliyopita mimi nikiwa ni jini ambaye nina sifa pia za kibinadamu, nilitumwa kwa ajili ya kuja huku kutafuta mtu ambaye atafanywa kafara kwa ajili ya kunusuru kifo cha malkia wetu. Na nilipewa vigezo na sifa za mtu ambaye mimi natakiwa kumpata na kumleta. Basi kwa mara ya kwanza mimi nilitoka chini ya maji nikiwa na miaka 21, na sehemu ya kwanza kufikia ilikuwa ni Mbeya, maeneo ya Kyela. Kiukweli nilikaa huko zaidi ya wiki 3. Sikuona mtu yeyote mwenye sifa ambazo nilipewa mimi. Hapo ilibidi nisafiri mpaka Mbeya mjini. Hata hapo nilikaa muda wa kutosha pasina kuona mtu mwenye sifa hizo. Basi hapo ndipo nilipoamua kutoka Mbeya ili nielekee sehemu nyingine kwa ajili ya kutafuta hiyo kafara.
Kutokana na kwamba nilikuwa natafuta mtu wa sifa hizo, ilibidi nitumie usafiri wa kawaida kuliko kutumia usafiri wangu naoujua. Na kweli siku hiyo mimi nilipanda gari zinazoelekea Makambako. Na mimi sehemu ambayo nilikuwa nimekaa ilikuwa ni siti ambazo tayari zina watu. Ila kutokana na uwezo wangu mimi nilikaa juu ya wale watu na hakuna ambaye angeweza kuniona. Ila kitu cha ajabu, nikiwa kwenye gari kuna mtu mmoja alikuwa ananiona, japo mimi sikujua mtu huyo ni nani. Ila niligundua tu kwamba kuna mtu ananiona. Basi safari iliendelea nikiwa bado nahisi hali hiyo, na tulivyofika Makambako mimi sikushuka. Nilikwenda kushukia Njombe. Ila tayari hata kwenye makazi yetu walionituma walikuwa washaona kitu kuhusu mtu anayemtaka. Hapo ilibidi niitwe, na mimi nilirudi tena chini ya maji kwenda kusikiliza wito. Basi nilipewa maelezo ya kutosha siku hiyo, na hapo ilibidi niongezewe uwezo zaidi kwa sababu mimi nilikuwa na uwezo wa kawaida kutokana na kwamba nilikuwa sio jini kamili. Baada ya kutoka huko, safari yangu moja kwa moja ilinileta Makambako, na nilikaa kama wiki moja. Hapo ndo nilikuja kukutana na wewe, na niligundua kwamba ni wewe ndo ulikuwa umeniona kwenye gari kutokana na maswali ulioniuliza siku ya kwanza kukutana. Basi hapo ilibidi nitoke tena kwenda kurudisha taarifa, na kazi ambayo ilikuwa imebakia ilikuwa ni kukuchukua wewe ukiwa mzima kukupeleka huko. Basi ndo kama ulivyoona mimi nilijileta kwako kwa mazingira yale, na kweli ulinikaribisha kwako, ila lengo langu kwako lilikuwa sio zuri hata kidogo. Bahati mbaya na wewe ulipata tamaa ya kunipenda mimi, na siku ya kwanza ya kuniomba penzi, unakumbuka kuna maneno nilikwambia kwamba mimi ni adui yako na sio mwema kwako. Ila kwa utashi wako na tamaa zako ulijibu kwamba hujali lolote. Na kweli ile siku ndo ilikuwa siku ya kwanza mimi kufanya kitu kile. Na ile ile siku ya kwanza sikuelewa ni kipi kimetokea mwilini mwangu. Nilijikuta nimeanza kuwaza tofauti na nilivyotumwa. Kiukweli upendo wa ajabu ulianza kujengeka juu yako. Ila tayari ndugu zangu walikuwa wamejua kwamba nimeharibu masharti yao na siwezi kufanya kile wanachokitaka tena. Hapo ndipo walipotaka kukuchukua wewe kwa kutumia njia wanazofahamu wao. Na zile ndoto ulizokuwa unaota sio kwamba zilikuwa ndoto, bali ulikuwa ni uhalisia wenyewe. Baada ya mimi kujua hilo, hapo ilibidi nitoke kwa ajili ya kwenda kukupambania wewe ili usiuawe, na ndio maana uliona nilipotea mwaka mzima, na nilifanya hivyo ili wewe uwe salama. Sema bahati mbaya, wakati natoweka sikukupa maelezo ya kutosha, na wewe ukajikuta unawaua watu bila hatia. Yaani kiufupi, katika maisha yako yote yaliyosalia duniani, wa kufanya naye mapenzi bila madhara yoyote ni mimi tu. Hata ikatokea nimetoweka, hutaweza kufanya mapenzi na mtu yoyote mpaka mwisho wa uhai wako. Na ukienda tofauti na hivyo, basi itakuwa umedhamiria kuua mtoto wa mtu kwa makusudi. Kiufupi ndo hivyo. Hapa nilipo nipo kwenye vita kubwa ya kushindana na ndugu zangu ili wewe ubaki salama. Na katika maisha yako hakuna kitu bora ulichobaki nacho kama kunisikiliza mimi ninachokwambia, maana ukianza kufanya upuuzi wako hakika utakufa. Kwa mfano siku ile mngeenda huko mlikokuwa mnataka kwenda na rafiki yako sijui kwa mtaalamu, huko ndo ulikuwa unakwenda kuwa mwisho wako. Na kwa ubishi wa rafiki yako mimi sikuwa na budi kufanya nilichokifanya. Vasco, huo ndo uhalisia wangu, na kadri tunavyoishi wote utaendelea kujua rangi yangu halisi, na inabidi tu unizoee hivyo hivyo kwa sababu ndo ishakuwa, la sivyo utakuwa unakitafuta kifo. Yaani maisha yako yananitegemea mimi hapa. Ukijifanya fukunyuku, mimi sina msaada na wewe tena. Basi Pendo alimaliza kunisimulia huku mwanaume mwili wote ukiwa unatetemeka. Yaani nilikuwa naona kama naota hivi. Mdomo ulikuwa mzito hata kuuliza au kuongea chochote kile kwa muda ule. Vasco, tunarudi nyumbani, ila naomba nilichokusimulia hapa ibaki kuwa siri yako wewe mpaka kufa kwako. Na sitaki ajue mtu yeyote uhalisia wangu, kwa sababu mimi saizi nimeamua kuishi maisha yangu yote kama binadamu. Na ukija kujaribu kuelezea mtu yeyote yule habari zangu, mimi sitakuwa na huruma na wewe, hata kama nakupenda kiasi gani, kwa sababu itakuwa sana kunivua nguo.
Basi Pendo alizidi kusisitiza na kutoa maneno ya vitisho. Baada ya hapo aliniambia nifumbe macho, na kweli nilipofanya hivyo ndani ya dakika moja nilijikuta tupo magetoni, huku kile chakula kikiwa bado kipo pale pale na kinanukia kweli kweli. Kiukweli siku hiyo niliona ni geto linawaka moto. Yaani hata kile chakula sikutamani tena, nitoka pale magetoni spidi ambazo hazina mfano, huku nikiwa kama nimechanganyikiwa hivi. Kwanza baada ya kutoka kule magetoni nilikwenda kutulia na kukaa kwenye varanda la nyumba ya mtu, huku nikiwa nawaza na kuwazua. Baada ya kuwaza sana sikutaka hata kujiuliza. Pale pale nilipata akili. Kitu nilichoamua ilikuwa ni kwenda stendi kupanda gari ili mradi nikimbie Makambako kwa muda ule. Na kwa muda huo nilikuwa sina hata shilingi 10 mfukoni. Basi ikiwa mida ya saa 9 siku hiyo ya Jumapili, nilifika pale stendi, nilikuta kuna kosta inaelekea Mbeya. Mwanaume sikutaka kuchelewa, nilipanda ile kosta huku nikiwa sina hata shilingi 100. Na lengo langu lilikuwa ni kwenda Mbeya mjini. Basi safari ilianza pale Makambako. Mwanaume nikiwa nawaza maneno ya kumwambia konda. Na muda huo tayari konda alikuwa kaanza kudai nauli, na mimi nilikuwa nimekaa siti ya nyuma kabisa. Konda alidai karibia watu wote. Basi ilipofika zamu yangu, ilibidi nimkomalie na kumwambia nimempa. Yaani ndani ya kosta ile ulizuka ugomvi wa maana. Ubishani ulikuwa ni wa viwango vya juu, huku nikiwa nakomaa kwamba nimempa nauli stendi kabla sijapanda gari. Oya dereva, piga chini huyu mjinga, maana naona anatujazia nzi tu kwenye gari. Pesa zake kawapa wahuni pale stendi, anakuja kunipandishia sauti humo ndani. Basi konda yule akiwa na hasira za ajabu alimwambia dereva asimamishe gari, na kweli nilishushwa maeneo ambayo nilikuwa sijui ni maeneo gani. Baada ya kushuka pale kwa pembeni ya barabara, nilimwona dada mmoja anauza mafuta ya alizeti kwenye vidumu vidogo. Basi ilibidi nimsogelee na kumuuliza kwamba hapo ni wapi. Kumbe ilikuwa ni Wanging'ombe na ilikuwa bado ndani ya Makambako. Baada ya dada yule kunieleza kwamba hii ni Makambako na pale panaitwa Wanging'ombe, nilijikuta nachoka kuliko kawaida, maana mimi lengo langu lilikuwa ni kutoka Makambako kabisa. Basi haukupita muda mrefu niliona kuna kosta nyingine inakuja. Bahati mbaya kosta ile ilikuwa imejaa na haikusimama. Basi baada ya kama dakika 20, nakumbuka ilikuwa ni basi la Superfeo, lilikuwa linatoka Songea kuelekea Mbeya. Mwanaume niliamua kupanda ile basi nikiwa sina hata shilingi mfukoni, huku moyoni nikiwa najisemea kwamba liwalo na liwe. Nilipanda ile gari huku nikiwa namwangalia konda mara mbili mbili kama anakuja. Nakumbuka siti zilikuwa zimejaa, ila nilikaa kwenye vindoo ambavyo vilikuwa vimewekwa mle ndani ya gari. Sikujua kuna nini. Basi baada ya kama dakika 10 konda alikuja kunidai nauli. Mwanaume niliuliza kwa kujiamini kwamba shilingi ngapi, kama ndo nazo hivi, kumbe nazuga tu. Lipia 5,000 ndugu yangu. Basi konda yule alinijibu kistaarabu kabisa, na alikuwa ni konda mtu mzima kidogo. Basi ilibidi nimzuge kwamba atapewa, asubiri kidogo, pesa iko mfuko wa ndani. Na kweli konda yule alielewa vizuri kabisa, aliniacha. Safari iliendelea huku nikiwa nazugazuga kama natoa pesa mfukoni, yani mfuko wa ndani, na inasumbua kutoka, kumbe mbwembwe tu. Zilipita kama dakika 10, konda alinirejea tena. Konda, naona pesa zangu siziona isee, yani hata sielewi nimedondoshia wapi. Nikiwa najikagua huku abiria wote wananitizama, nilimjibu konda yule. Bahati nzuri yule konda alikuwa ni mtu mstaarabu sana, wala hakunifokea zaidi tu alinipa pole, japo alijua namdanganya. Dereva, utashusha hapo Igawa, huyu dogo ashuke akatafute pesa zake. Hayo alikuwa ni maneno ambayo nilisikia yule konda akimpa dereva baada ya kusogea mbele. Mwanaume nilijikuta kijasho kinaanza kunitoka tena, maana kushuka tena Igawa nilijua anaweza kurudi yale yale, maana mara ya mwisho kutoroka hapo miaka kadhaa nyuma nilikuwa nimeharibu. Ni kweli baada ya dakika kama 10 tulifika Igawa, dereva alisimamisha gari na mimi nilishushwa. Ila tayari mwanaume nilikuwa nimepata akili kwamba nitatumia ile ile njia mpaka kufika ninakotaka kwenda. Basi ikiwa ni mida ya saa 10 nilitulia pale stendi barabarani. Na hazikupita dakika hata 10 mara nilimwona Ruben, yule mtoto wa mama mkubwa, akiwa anatembeza vinywaji pale stendi. Pamoja na kwamba ni miaka kadhaa ilikuwa imepita, ila nilimtambua vyema kabisa kwamba yule ni Ruben kutokana na kichogo chake kirefu. Basi mwanaume niliendelea kuzugazuga pale huku nikiwa najificha ficha ili mradi Ruben asije akaniona. Bahati mbaya siku hiyo ilikuwa ni Jumapili na magari mengi yalikuwa hayapo barabarani. Kwa hiyo nilikaa pale masaa mawili bila gari la abiria kupita. Zaidi zaidi yalikuwa ni maroli. Ila muda wote nikiwa pale stendi, Ruben alikuwa ananiangalia mara mbili mbili huku akionekana ni mtu anayenifananisha. Ila ilipofika mida saa 1 kagiza kakiwa kanaanza kutanda, uvumilivu ulimshinda Ruben, aliamua kuja kuniuliza. Samahani mwanangu, hivi wewe kuna mahali nimewahi kukuona? Ruben akiwa ananikadiria sura aliniuliza. Aisee, mimi huku ndo mara yangu ya kwanza kufika kwetu Iringa. Labda kama umewahi kuishi Iringa tutakuwa tunajuana. Basi nilimjibu Ruben huku nikiwa nimekunja sura. Basi Ruben alishia kujichekesha na kuomba radhi kwa usumbufu kisha akaondoka. Nilikaa pale stendi mpaka majira ya saa 3. Bahati nzuri kwangu basi la Dar lilipita huku lilikuwa linaelekea Tunduma. Nakumbuka lilikuwa ni basi la Ilas bila kukosea. Mwanaume nilipanda ile basi nikiwa najiamini kama ndo ninazo pesa hivi. Basi bahati mbaya konda basi hilo, sijui siku hiyo alikuwa kaachiwa na mke wake, sijui alikuwa kavuta, hata sikuelewa. Maana nilipopanda tu gari ilivyoanza kutembea alinifuata na kunitaka nimpatie nauli. Mwanaume nilitumia mbinu ile ile kwamba pesa zipo ndani nampa mbele. Jamaa hakutaka kuelewa. Alisema ananisubiri nitoe. Basi mwanaume nilikamatika ndani ya kilomita 1 toka Igawa stendi. Mwanaume nilipatikana kiukweli. Nilichezea makofi ya kutosha siku hiyo na ilibidi nishushwe kwenye gari, na sehemu ambayo ilikuwa nimeshushwa zilikuwa ni kama kilomita 2 tokea Igawa stendi. Mwanaume kwa namna ambavyo nilikuwa sitaki kurudi nyuma, badala ya kurudi Igawa ambako angalau naweza kupata msaada, mimi nilianza safari kuelekea mbele. Nilitembea kama kilomita 5 hivi. Hatimaye kuna gari binafsi niliiona inakuja, na ilipofika pale nilipo ilisimama, na ulikuwa ni muda wa saa 5 za usiku. Basi mwanaume nilijielezea uongo na kweli pale huku nikiomba lifti. Basi dada yule ambaye ndo alikuwa dereva alikuwa kavaa Kiislamu, tena wale Waislamu wa Saudia, ikiwa ni macho tu ndo yanaonekana, alinipa ishara kwamba nipande. Nikiwa nashukuru huku naona kama miujiza, nilipanda kwenye gari ile ya kifahari ambayo ndani ilikuwa inanukia manukato safi ambayo nilikuwa sijawahi kuyapata mwanzo. Basi safari ilianza huku nikiwa najua tunaelekea Mbeya. Mwanaume kwa kurelax nilala ndani ya gari lile na kupitiwa na usingizi kabisa. Nilikuja kuzinduka mida ya saa 6 za usiku kuelekea saa 7 hivi, huku nikiwa naona mataa kila sehemu. Dada vipi? Tayari tushafika Mbeya? Mwanaume nikiwa naangaza kwa nje. Usiku ule nilimuuliza yule dada, ila dada wa watu hata hakujibu. Aliendelea kuendesha gari yake. Ila nilivyoangalia niliona njia panda ambazo kama nazijua hivi. Nilichungulia vizuri, kuna bango niliona ambapo bango hilo nilikuwa naliona Makambako. Nikiwa naamini kwamba huenda nafananisha tu. Mara gari lile lilisimama na niliambiwa nishuke. Dada, mbona kama hapa ni Makambako? Mwanaume nikiwa nimeshuka na kuangaza mazingira huku na kule, ilibidi nisogee kwenye dirisha la gari lile na kumuuliza yule dada. Dada yule hakujibu chochote zaidi zaidi, alitokomea na kuondoka. Mwanaume nilijikuta nachoka isivyo kawaida baada ya kujua nimerudisha Makambako. Yaani juhudi zote ambazo nilikuwa nimezifanya zilikuwa sawa sawa na bure kabisa. Basi ilibidi nielekee stesheni ya treni ambapo kipindi cha nyuma nilikuwa nimewahi kulala pale. Nilikaa pale stendi mpaka kulipokucha asubuhi. Na kutokana na kukaa pale akili mpya ilinijia baada ya kuuliza na kuambiwa kuna treni inapita jioni yake inatokea maeneo ya Mbeya inaelekea Dar. Yaani pale pale nilijikuta nabadili mawazo na kuadhimia kwenda Dar kupitia treni huku nikiwa sina hata kitu mfukoni. Masaa yalizidi kwenda huku nikiwa napiga story na walinzi wa pale stesheni, maana tulikuwa tunajuana. Basi mchana ulipofika, kuna mdada alikuja kuniita kwamba naitwa na mtu yumo kwenye gari. Ni kweli ilibidi nitoke pale mpaka ilipo parking ya magari. Nilipofika nilikuta lile gari la usiku ambalo lilinileta Makambako badala ya kunipeleka Mbeya lipo pale. Mwanaume nikiwa na hasira na gari lile nilisogea, ila nguvu ziliniisha baada ya kuona mtu aliyepo mle ndani. Ni Pendo, tena alikuwa anatabasamu kuliko kawaida. Mwanaume nilipochungulia ndani ya gari, kwenye siti za nyuma kuna maburungutu ya pesa kama 4 hivi. Kiukweli kama kuna kitu kilikuwa ni ugonjwa wangu, zilikuwa ni pesa. Yaani Nilikuwa nikiona pesa akili yote ilikuwa inahama. Vasco, ingia kwenye gari basi tukale bata. Pendo akiwa anatabasamu ndani ya gari aliongea maneno ambayo yalifanya nijichekeshe. Basi nikiwa najisemea kimoyomoyo kwamba kama nikufa nife tu. Nilizama ndani ya gari na kukaa siti ya mbele huku Pendo akiwa kashika usukani. Ila pamoja na kwamba nilikuwa nimekaa mbele, macho yangu yote yalikuwa nyuma kwenye yale maburungutu ya fedha. Vasco, hela zote hizo ni zako, nimekupa. Basi kwa kuwa Pendo naye alikuwa ashajua udhaifu wangu ni umate umate, aliamua kutumia hiyo fursa. Mwanaume bila kuchelewa, baada ya kuambia yale maneno nilijikuta namkumbatia Pendo kwa hisia na kusahau kama yale ndio nilikuwa nayakimbia. Vasco, nakuomba siku nyingine usije kujaribu kunikimbia kwa sababu utakutana na vitu ambavyo wewe mwenyewe huwezi kuvimudu. Weka pembeni yangu maisha yako yote. Basi Pendo aliongea maneno ambayo mimi niliona ni sawa tu kutokana na zile pesa. Basi mimi na Pendo tulifika kwenye restaurant ambayo nilikuwa nafanya kazi mwanzo kabla ya kufukuzwa. Yaani siku hiyo nilionja kila chakula kinachopikwa pale. Na sio kwamba nilikuwa naonja bure, bali nilikuwa nanunua na kula kidogo naagiza kingine, mpaka yule bosi wangu wa zamani alibaki akijiuliza kwamba nimekutana na bingo gani mpaka kuwa na pesa vile. Basi siku hiyo mimi na Pendo tulikwenda kwenye moja ya hoteli za kifahari na tulilala mpaka asubuhi, huku usiku kucha mimi na Pendo tukiwa tumefanya kile watu wazima wanapaswa kufanya. Ilipofika asubuhi ilibidi nitulize kichwa, maana kama ni maisha ya dhiki na mateso nilikuwa nimeachoka vilivyo. Pendo, ulisema kama nataka kuwa tajiri naweza kuwa kupitia wewe. Kwanza tukiwa bado tupo pale hotelini, nilimuuliza Pendo. Yes Vasco, unaweza kuwa tajiri ila kwa masharti. Basi Pendo alinijibu huku akiwa anashikashika kichwa changu. Mwanaume nikiwa nimedhamiria, ilibidi nimwambie Pendo anipe hayo masharti. Basi Pendo alianza kunitajia baadhi ya masharti yake. Ila sharti ambalo niliona ni la kiduwanje ni kwamba pamoja na kuwa tajiri itabidi nifanye kazi kwa nguvu na itabidi pia nifanye kila kitu anachokitaka yeye pasina kuhoji kitu. Japokuwa alikuwa ni masharti ya kiduwanje, kwa kuwa nilikuwa nazitaka pesa, nilikubaliana naye hivyo hivyo. Basi Vasco, tafuta biashara ya kufanya ambayo unaona inaweza kukupa faida kubwa. Pendo aliniambia maneno ambayo alifanya nishangae kwanza. Nikanyanyuka pale nilipokuwa nimejilaza huku akiwa ananishikashika nywele zangu. He, Pendo, mbona sikuelewi? Nitafute biashara ya nini? Wewe umesema utanipa utajiri ama? Ilibidi niulize huku nikiwa nimemtumbulia Pendo macho, maana mimi akili yangu yote nilijua nakaa tu halafu Pendo analetea mzigo wa pesa. Wewe mwehu nini? Yaani unataka uamke asubuhi ujikute wewe ni tajiri? Kwanza hata serikali itakushtukia na kuja kukuhoji kwamba umetoa wapi pesa. Vasco, utajiri ni hatua, sio kwamba unakuja kuja tu. Inabidi utafute biashara, kupitia hiyo biashara ndo mimi nitakusaidia hicho ambacho nimekuahidi. Ila sio eti ulale ukute tayari umeshakuwa tajiri. Basi Pendo aliongea maneno ambayo nilimuelewa japo sio sana. Basi mimi na Pendo tulitoka pale hotelini na kuelekea kule magetoni kwangu kwenda kuangalia baadhi ya vitu muhimu kwa ajili ya kuhama. Maana Pendo alikuwa kapendekeza kwamba tuishi hotelini. Maisha mapya kwa upande wangu yalianza huku nikiwa naishi hotelini, na biashara niliyofungua ilikuwa ni duka la vifaa vya umeme mitaa ya Uhuru. Mwanzo niliona mambo ni magumu kwa kuwa nilikuwa sijaifanya biashara zaidi ya vibarua ambavyo nilikuwa nimezoea. Ila kadri siku zinavyokwenda nilianza kuzoea na kuona faida ya biashara ile. Baada ya miezi miwili mimi na Pendo tulipanga nyumba nzima maeneo ya Uhuru, japo nilikuwa naishi na Pendo kwa mawenge mno, maana kuna vioja vilikuwa vinatokea, mwanaume nilikuwa najikaza. Biashara ile ilizidi kuwa kubwa huku duka langu lilikuwa lina wateja kutoka kila maeneo, na nilikuwa najituma kweli kweli kufanya kazi katika duka langu. Na baada ya kuona wateja wanakuwa wengi zaidi, ilibidi nitafute kijana wa kunisaidia kazi. Kutokana na zile biashara kunawili, huku nikiwa najiona ni juhudi yangu ndio imenifikisha pale na wala sio Pendo. Mwanaume nilianza viburi kwa Pendo. Yaani nilijikuta tu simtaki Pendo katika maisha yangu. Nilitamani aondoke katika maisha yangu ili nioe mwanamke wa kawaida ambaye tutaanzisha naye familia iliyo bora. Yaani sikutaka kusikiliza lolote kutoka kwa Pendo kama mwanzo.
Hata yale masharti yake ya kwamba inabidi nimsikilize kila ambalo ananiambia, niliona ni upuuzi tu. Vasco, siku hizi naona umeanza kuota mapembe. Jana nilikwambia duka inabidi lifunguliwe saa 10 jioni, wewe ukaenda asubuhi. Juzi napo nikakwambia inabidi pale dukani usifungue milango yote, fungua mlango upande mmoja. Ukajitia kiburi, ukafungua yote tena mpaka mwisho. Kwa hiyo umesahau makubaliano yetu? Basi siku hiyo asubuhi nikiwa najiandaa kwenda dukani, Pendo alianza kuniuliza maswali ambayo kwa muda huo niliona ni kama kajileta kwenye 18 zangu. Maana nilikuwa namtafutia target, nilikuwa simpati. Pendo, masharti ya kiduanzi kwenye biashara zangu sipendi. Mara nifungue duka usiku, mara nifungue si nikeshe dukani, mara nisifungue. Hayo mambo ya kijinga kwenye biashara zangu sitaki. Kwanza kimtaji chako cha milioni 3 ulichonipa kuanzisha ile duka na kurudishia, na kwa taarifa yako mimi sikutaki katika maisha yangu. Mwanaume siku hiyo nilifunguka maneno yote. Basi Pendo alibaki kucheka tu, ila kwa muonekano alikuwa anacheka kwa machungu na hasira ndani yake. Japo niligundua hilo, ila mimi niliona ni sawa tu. Basi siku hiyo ikiwa ni Jumamosi, mimi nilikwenda dukani kama kawaida. Jioni nikarejea nyumbani huku nikiwa na bahasha ambayo nilikuwa nimeweka pesa taslimu shilingi milioni 3 za Kitanzania kwa ajili ya kumrudishia Pendo pesa zake alizonipa kama mtaji wa kufungulia biashara. Vasco, wewe ulisema unataka kuishi maisha ya utajiri. Kwa hiyo utajiri hutaki tena? Basi baada ya kuingia ndani nilimkuta Pendo kakaa kwenye sofa, tena akiwa uchi kabisa. Maana Pendo alikuwa anapenda vitu vya hovyo hovyo kweli. Baada ya kumpa Pendo zile pesa, aliniuliza swali ambalo lilifanya nianze kucheka. Utajiri mimi ninao, na hizo milioni 3 zako wewe chukua tu, maana huenda hizi ndo zinafanya unipe masharti ya ajabu ajabu kwenye biashara zangu. Yaani kujituma nijitume mimi, halafu wewe ujinadi kwamba ndo umenipa utajiri. Sasa sitaki masharti yako ya kijinga kuanzia leo, na hapa nyumbani muda wowote nitahama, nitakuachia. Mwanaume nikiwa namaanisha, niliongea maneno ambayo yalifanya Pendo anikate jicho. Vasco, kama unataka utajiri, baki na hizo pesa kwa sababu huo ndo msingi wa ile biashara. Ila kama hutaki, nipe hizo pesa, na ukinipa ujue ndo unaua biashara yako na utabaki kabwera kuliko hata ulivyokuwa mwanzo. Pendo aliongea maneno ambayo alifanya nicheke mno, kwa sababu mimi niliona anachoongea ni maneno tu ya mfamaji. Yaani kwa kipindi hicho ile biashara yangu ilikuwa imefikisha mtaji wa milioni kama 80 hivi kuelekea 100. Hivyo niliona kile kimilioni 3 cha Pendo sio kitu na hawezi kunibabaisha nacho. Mwanaume nikiwa nimepuuzia maneno ya Pendo, nilimrudishia ile bahasha ya pesa, na baada hapo niliingia ndani na kubeba begi langu huku nikiwa nimedhamiria kuhama kabisa pale nyumbani, maana nilikuwa naona kuendelea kuishi na Pendo ni laana katika maisha yangu. Jamani, hii ilikuwa ni sehemu ya 3 ya simulizi yetu hii ya Vasco, ama unaweza kaita My Secret ama Mali Zangu Siri Yangu. Je, ni kipi ambacho kitamkuta kijana Vasco baada ya kumwacha Pendo na baada ya kumrejeshea zile pesa zake ambazo Pendo amemwambia kwamba ndo msingi wa utajiri wake, na ukirejesha basi utabaki kapuku, yani kuliko hata vile ambavyo ulikuwa mwanzo. Guys, tukutane hapo kesho tujue je nini kitajiri. Asante sana kwa kuichagua Light Simulizi, asante kwa kumchagua binti Trishi ama binti Malavi Davi. Asante sana kwa support yako. Mwenyezi Mungu akubariki sana wewe na familia yako. Tukutane hapo kesho tujue je nini kitaendelea katika mkasa huu. Je, mwisho wa kijana huyu Vasco ni upi na utajiri wake? Maana kasharejesha msingi wa utajiri wake. Asante sana, love you so much.